Wajue sisi tumetoka, kwa mfano kama mimi nimetoka Dodoma mpaka hapa kuja kushuhudia mpira. Sasa mchezaji kama lile goli la mwisho kukosa anazingua, akazingua pakubwa sana. Kwa sababu toka mechi iliyopita naona kuna utoto mwingi anaofanya. Kwa hiyo hata kama anavyotuona sisi mashabiki tunatoka mbali kuja kushuhudia nini timu yetu. Kwa hiyo sasa wajipange upya tukatafute chochote.
Kwa ulivyokuja ulikuwa unatarajia kuona zaidi ya hichi ambacho kimetokea?
Yeah, mimi nilitarajia nipate hata goli 3, goli 4 ndio ningefurahi zaidi. Lakini kwa sasa kwa goli moja unaona kabisa mechi inakuwa ngumu tunakoelekea.
Nafsi imeumia.
Sana sana. Yaani mjue nimetoka Dodoma mpaka huku sio mchezo bro.
Kibunda kimepasuka alafu hujapata ulichokitaka.
Alafu narudi tena nimetepeta, sio vizuri. Kwa hata kocha yeye angalie. Toka kipindi cha kwanza tunajua kabisa hawana fanyeje, anatoka. Maana alikuwa kachoka kabisa, alichokuwa anakifanya tulikuwa tukielewe. Anapoteza pasi, hata kama hatujui mpira lakini tunaona. Basi atakiwa mtoe muingize mwingine tuangalie. Sasa angalia sababu ya Kibu.
Kwa nafasi ambayo wewe upo, yani kama wewe ungepata nafasi kama ile ya Ahoua mwishoni ungefanya nini?
Ile ningechomeka tu. Hata kama ni mimi, hata nimefumba macho ningechomeka tu. Chuma basi ningetembea.
Watu wanaenda finali.
Basi. Lakini sasa hapo kazingua pakubwa sana. Na wamwambie kabisa, kocha amwambie kabisa, naona kama sio anamuogopa. Mtu kachoka anaona kabisa atoke yeye. Anafanya sababu zingine, aliyechoka anamwacha ndani. Sasa unategemea nini?
Leo usiku mrefu leo.
Usiku wa palaliki.